Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Lugota. Cha msingi kabisa kuongea hapa, naona mkurugenzi na mbunge wanakuja kututembelea. Tunajenga madarasa 8 ya shule kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Tunapenda sasa shule ifunguliwe, watoto wetu wawe wanasoma hapa. Tunahangaika mno kwenda watoto kusoma Nyakalilo, mara wawekewe mimba. Hapo jambo linatusisitiza sana. Ninaomba sasa mbunge utufanyie mambo ya juhudi, haya watoto wasome mwaka huu. Ninashukuru sana kwa mbunge kututembelea leo pamoja na msafara wake. Asante sana.
Kwa jina naitwa Shisha Joseph Kibiti, mkaaji wa kijiji cha Sukuma. Kutokana na jinsi ambavyo watoto wetu walikuwa wanasumbuka kupata elimu ya sekondari, wanakijiji pamoja na uongozi mzima wa kijiji tuliamua kujenga sekondari yetu, na mawe tulisomba kwa nguvu zetu kutumia baisikeli pamoja, wengine walikuwa wanabeba vichwani. Lakini pamoja na hali hiyo tuliendelea tena kuchangia. Ya tayari tumeshajenga madarasa 8, na madarasa 8 yale tulianzia kwenye msingi, kwenye boma, na baadaye halmashauri ikatusaidia mabati kuwezeka. Na kitu ambacho tunaomba kwa sasa, mwaka huu ikiwezekana, kuanzia mwezi Januari pale waifungue hii sekondari, kwa sababu hatuoni kitu ambacho ni cha kuweza kusababisha ya kwamba isifunguliwe.
Mimi kwa jina naitwa Amos Jeremia ambaye ndio mwenyekiti wa kata hii ya Bukokwa Chama cha Mapinduzi. Hizi shule unavyoiona hivi ni nguvu za wananchi zote, pamoja na halmashauri kidogo, lakini sana sana kubwa ni nguvu za wananchi. Kwa hiyo maendeleo yanaenda vizuri. Tunawashukuru sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na mbunge wetu tunaye hapa anatushika mkono sana. Kwa hiyo tunashukuru sana, nadhani tutafanikiwa, shule yetu itamalizika vizuri.
Kazi hii imefanywa na wananchi kwa kushirikiana na halmashauri yao. Leo hapa wanashusha mifuko 300 ya simenti, na nadhani huko nyuma zilishatolewa fedha kama milioni 20 kama sikosei, na halmashauri yetu ya Buchosa kutokana na vyanzo vyake vya ndani, ili shule hii iweze kukamilika. Watoto wetu wanaposoma mbali, hasa watoto wa kike wanapokwenda ambaye waenda kupanga na kuendesha maisha yao wenyewe, hatimaye wanaingia kwenye mambo yasiyostahili, wanapata ujauzito. Tunataka kuzuia ujauzito kwa watoto wa kike ili waweze kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo napongeza sana sana wananchi wa eneo hili kwa kazi kubwa walioifanya, na nataka niwaahidi mimi kama mbunge wao nitashirikiana nao mpaka shule hii iweze kukamilika, ili hatimaye watoto wetu waendelee kusoma na wapate elimu wanayostahili. Ombe wazazi sasa, wazazi wote wa Buchosa hii, wazazi wote wa kata ya Bukokwa na maeneo mbalimbali ya jimbo wahakikishe watoto wao wanasoma. Mtoto wako kusoma na kumsimamia asome ni wajibu wako wewe mzazi. Huwezi kuachia kila kitu walimu. Walimu peke yake hawawezi. Wakisharudi nyumbani watoto lazima wasimamie, wafanye homework zao, kazi zao za shule na wapate muda wa kujisomea. Watoto wa kike wananyimwa muda wa kujisomea. Wakifika nyumbani wanaanza kupika, kufanya shughuli. Sisemi kwamba wasipike, wapike, lakini baadaye wapewe muda wa kujisomea sawa sawa na watoto wa kiume. Kwa hiyo mimi nadhani tukitimiza wajibu wetu kama wazazi, serikali ikatimiza wajibu wake na jamii ikatimiza wajibu na mtoto akajisomea kwa juhudi kubwa, mtoto huyu wa hapa Sukuma anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na inawezekana kabisa. Elimu ni ufunguo wa maisha.
Tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kujitolea kwenye swala la maendeleo, kwa sababu swala la maendeleo ni jambo endelevu. Sasa ukija kwenye sekta hii ya elimu, tunazo changamoto kubwa mbili. Kwanza, miundombinu tulionayo haitoshi kutokana na wingi wa wanafunzi tulionao, lakini pia maeneo mengi utakuta watoto wanatembea umbali mrefu kwenda kupata elimu. Kwa wananchi kwa kuliona hilo hapa, wakatoa nguvu zao kujenga majengo kama mnavyoona hapa, madarasa 8 yenye bloku 4, na kila kwenye madarasa mawili kuna ofisi, lakini kuna nyumba ya mwalimu na kuna maabara. Na sisi kama halmashauri tukawaunga mkono na tunaendelea kuwaunga mkono mpaka shule hii ikamilike na tuifungue kabla ya mwezi wa pili.
Kwa hiyo natoa wito kwenye maeneo mengine ambao watoto wanatembea umbali mrefu wafanye juhudi kama walizofanya hapa Sukuma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.